Na shirika la habari la The Standard Group limetia saini mkataba na chuo kikuu cha Daystar ili kufadhili msururu wa vipindi vya Transform Kenya na vilevile kipindi cha Dau la Elimu ambacho hupeperushwa kwenye runinga ya KTN News. Akizungumza wakati wa hafla ya kusaini mkataba huo katika ofisi kuu ya The Standard Group kwenye barabara kuu ya Mombasa, Naibu mkuu wa chuo cha Daystar Profesa Laban Ayiro ameelezea matumaini kwamba ushirikiano huo utafanikisha na hasa kuboresha sekta ya elimu na Kiswahili kupitia kipindi cha Dau la Elimu kwa kutoa usaidizi kwa wataalam wa kujadili mada mbalimbali.
Expose our students, show
Kwa upande wake, mkurugenzi wa mauzo katika Standard Group Irene Kimani amesema anatarajia ufanisi zaidi wa misururu wa vipindi vya Transform Kenya.
off our KTN in innovative ways of delivery of content, research areas. I think the media of tomorrow must get into research and development very heavily.
And we appreciate from partners like yourself that you're able to give us quite, in terms of the areas that we can work together, is quite interesting for us. We're excited about the co-creation of content around the Transform Kenya. It's not something that is new. It is not a new partnership, but the fact that we are formalizing it is quite encouraging. We are looking at it from an expert opinion advice, where we get expert opinions from yourself and even from a logistic perspective.
I want to thank the Dau. Is it La Elimu? Yeah. I think immense penetration. Yeah, every teacher in the country appreciates. We have a platform. It's like it's hell on earth. And I was saying there's something missing. We witnessed it at Bomas of Kenya when the foreign minister of Tanzania delivered his short speech of 14 minutes in Kiswahili. And the whole country was mesmerized. Kusoma sio Kiingereza peke yake, lakini lazima uweze kuongea lugha ya Kiswahili ambayo itafanya yule mwanafunzi wa kemia, wa udaktari, wa sheria awe na ile haja na mori ya kutaka kuongea lugha ya Kiswahili. So ningependa kuwahimiza Standard tuweke mkazo katika kupamba lugha ya Kiswahili.